Bwana, imebainika kuwa mabosi wa Simba wapo katika harakati za kumrudisha kiungo mkabaji Gerson Fraga, raia wa Brazil, kwa ajili ya kuziba pengo la kiungo Tadeo Lwanga ambaye amekuwa na majeraha ya mara kwa mara. Hii ni Talent Online TV. Bwana, asante wewe ambaye umesubscribe kwenye channel yetu. Kipaumbele pia tunakuomba kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, gusa alama ya kengele hiyo. Lengo tu ni kujipatia taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent Online TV. Sasa unaambiwa kiungo Mbrazili kukabidhiwa mikoba ya Lwanga Simba. Sawa. Habari kamili inasema imebainika kuwa mabosi wa Simba Sport Club wapo katika harakati za kumrudisha kiungo mkabaji Gerson Fraga Vieira wa Brazil kwa ajili ya kuziba pengo la kiungo Tadeo Lwanga ambaye amekuwa na majeraha ya mara kwa mara. Lwanga ameshindwa kuitumikia Simba katika ligi kuu bara baada ya kuumia katika mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambapo katika mchezo huo Simba ilipoteza kwa kufungwa mabao 3-1. Sasa Simba kwa sasa wamekuwa wakiwatumia viungo Jonas Mkude, Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin katika eneo hilo la kiungo wa chini, lakini inaelezwa kuwa benchi la ufundi halijaridhishwa na viwango vya wachezaji hao katika idara ya ukabaji. Chanzo cha ndani kutoka Simba kimepiga stori na Talent Online TV na kusema kuwa uongozi wa timu hiyo upo katika harakati za kufanya usajili wa kiungo mmoja wapo mkabaji, huku tayari wakiwa wameshafanya mazungumzo na Fraga Shiboub baada ya kubainika kuwa ana tatizo kubwa kwenye goti lake. Nukuu anasema Simba ipo katika mazungumzo na baadhi ya wachezaji akiwamo Fraga na Shiboub kwa ajili ya kuja kuziba pengo la Lwanga ambaye mpaka sasa kuna asilimia kubwa huenda nyota huyo akatemwa kutokana na kuwa na majeraha ya goti. Lwanga ana tatizo kubwa ambalo linahitaji upasuaji utakaomweka nje kwa muda mrefu, jambo ambalo timu inahitaji kupata mbadala wake kwa kuwa inakabiliwa na mashindano makubwa ya kimataifa na kuhitaji kutetea ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Hivyo usishangae kama Lwanga ataachwa na Simba, mambo yanaweza kubadilika. Lakini pia tuliweza kumfuata mkuu wa kitengo cha maudhui ndani ya Simba Ali Shati kwa ajili ya kuweka wazi ishu hiyo, ambapo alisema kuhusu Lwanga kuachwa na Simba ni tetesi tu, wala hakuna mpango wa kumwacha. Bado ana mkataba halali wa kuendelea kuitumikia Simba. Ni kweli Lwanga anasumbuliwa na majeraha, lakini kwa sasa yupo vizuri na akisha kuwa fiti basi ataonekana uwanjani, alisema kiongozi huyo. Bwana, nami niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao ya kijamii kule Facebook, Instagram, lakini pia YouTube. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.